Thank you, Mheshimiwa. Tuko na MCAs hapa lakini hawataongea wote. Naomba wasimame niwajulishe. Tuko na MCA Daniel Musau, elected. Tuko na MCA Darius Mainga, elected. Tuko na MCA Josephine Mwasia. Honorable Darius Mainga, elected. Honorable Josephine Mwasa, nominated. Honorable Janet Kitunga, nominated. Na labda kwa niaba yao huyu Mainga asema kitu, alafu tu hao wengine tafadhali mtaongea next time, ni kama wananchi wamechoka kidogo. Kwa niaba ya MCA sema kitu.
Thank you.
Mimi nilikuwa pale kwako.
Na nashukuru sana.
Ile barabara inasonga ama Inaendelea vizuri?
Inaendelea vizuri. 70% done.
Nilikuwa nikiwa tu deputy president, nimekuwa kule kwa sema kitu mheshimiwa.
So on behalf of the MCAs of Makueni, through the president, the deputy president and all protocols observed, sisi tunashukuru sana, and the deputy president, we are very supportive to the president, na sisi tunakuomba president akikuja Mkuyuni pia umulete Mbooni, tunamngoja. Then final request, Bwana Deputy President, nimesikia shule mingi zimetangazwa zikakuwa national schools. Pale kwangu Mbooni nangojea Kitondo Secondary uangalia maneno yake.
Which one?
Kitondo Secondary School.
Kitondo Secondary.
Yes, sir.
Sawa. Thank you, mheshimiwa. Dakika moja mheshimiwa, please.
Your Excellency, my name is Daniel Musau. Your Excellency, unajua mimi peke yangu Makueni yote mimi ndio nimechaguliwa na UDA.
Sawa, endelea. Oh, ndio umekazana hivyo?
Mimi peke yangu. Eh, ndio nimekazana kwa sababu nimeona baba.
Endelea, endelea.
Na nikiona baba ni mpaka nijitetee.
Endelea, endelea.
Twashukuru sana Your Excellency, na nataka kuahidi zile vitu rais alitupromise wakati wa campaign zimeanza kufanywa. Your Excellency, nataka kushukuru Mheshimiwa Kawaya. Mheshimiwa Kawaya, nilikuwa naomba, alipromise a bridge na nilikuwa nataka kwanza wewe ukuje kwa sababu kabla Yesu hajakuja kulitangulia mtu.
Joanna.
Nilikuwa naomba wao ukuje. Ya mwisho, Your Excellency, pale Makueni kuwa nimechaguliwa peke yangu, niko na ma MCA wengine 24 ambao wanaunga serikali mkono.
Very good.
Naomba utupee appointment na hao wakuje ili zile ward zao nazo zipate maendeleo.
Excellent.
Nashukuru sana.
Well done, Well, mheshimiwa, well done.
Tunaunga serikali mkono, asante. Thank you. Kawaya
Wapi makofi ya huyo mheshimiwa jameni?
Mheshimiwa, tunafuata Kawaya tuambie appointment.
Huyu Kawaya ashikanishe waya tukutane na mheshimiwa. Kawaya ashikanishe. Si ndio? Mimi nataka kumalizia, tuko na directors wawili hapa wamepewa kazi na rais. Hawa wataongea. Wapi Damaris Maweu? Ule tuliweka pale Kefri. Kemri, sorry. Daktari Damaris Maweu ni msichana wa huku, unatoka Makueni. Makueni constituency. Si namna hiyo? Wapi nduru ya Damaris Maweu jameni? Huyu ni director Kenya Medical Research Institute, amepewa kazi na rais na ni daktari amesoma na ni msichana yenu. Si umpigie makofi jameni. Iko mwingine ule member wa Mary Mutinga ako wapi? Huyu mama ni member wa National Executive Committee ya UDA. Wapi nduru ya huyo mama jameni? Wapi nduru ya huyu mama? Wacha tu kwa sababu ya masaa. Huko ni nyumbani. Masaa ndio imeenda sana. Sema salamu tu, mpatie mic aseme salamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwĩai nĩ mũseo.
Mavinda onthe.
Na mavinda onthe.
Mwĩai nĩ mũseo.
Your Excellency, nilikuwa naomba kiti hapa Mbooni na tuko katika boundary ya Mbooni na Kaiti. Tulikuwa tunakutana na Mheshimiwa Terry hapa kwa hii soko. Nikiomba pande hii naambia watu wa Mbooni munipe kura, na wa pande hii nawaambia muangalie huyo mrembo mumpatie kura. Yangu ni kusema tafadhali watu wa Kaiti, ni mwene kelĩtu kaya, ni mwene kelĩtu ga kenyu, ni mwona ũndũ kaetete syĩndũ ndia cia mwaitũ ona mwĩtu akathũkũma kĩlavu ndale ainũkĩsya inya lĩu ona ndale aikiethe suti tiw'o. Kwoou nĩ mwĩ atĩ etha naona mũsumbĩ wĩ kĩtumi etawa Ruto. President Ruto anajali kila mtu. Mnajua mimi nilikuwa ndiye steering ya Wiper. And as we speak now, mimi ni wa UDA damu. Na president akaniona akanipatia kazi.
Na hiyo kazi ndio ninafanya saa hii. Hata saa hii nilikuwa natoka huko, tulikuwa na kamiti ya watu wa West Pokot, tukamaliza na nikasema kwa maana my brother Deputy President is coming to my area, lazima nikuje nimwambie ile maneno matamu mazuri wamefanya na His Excellency the President. Ametuwekea hiyo ya Mbooni iko katika budget. Na inaendelea.
Inaendelea.
So nikasema anajali watu. Mumeona President Mungani anapelekea watu madaktari kwa nyumba. Mbaitũ mũyũka ũthima wa mũciĩ. Mũkasiw'a nthakame, pressure, mũkasiw'a sukali, na mũinewa ndawa. Na andũ angĩ ona mekĩe uniform vaa kwaumĩla vanini tũkwone ene vau ũu asu. Ndiasya mũmene. President anawaandikia nurses mpaka kwa nyumba zenu. President anatupatia SHA. Mumejiandikisha kwa SHA? Tafadhali ekai nĩmũtavye mbaitũ. Ũmbai siasa nthĩ. Na mũyĩyĩandĩkĩthya na SHA. Vai kĩndũ kĩnaĩ kĩthũku ta NHIF. Ũneawa waandĩkĩthya mina myei 3. Lakini SHA ukijiandikisha tu hivyo inaingia instant. Na mimi nimeona na nimeshuhudia. Tafadhali tushike our president mkono na our deputy president, and thank you so much, Your Excellency, for coming.
Wapi makofi?
Thank you.
Wapi makofi ya Mary Mutinga? Wacha niulize mara ya mwisho, sababu sasa nataka tufunge mkutano. Hii kazi ya kusaidia na kusimama na wananchi tuendelee nayo? Tusimame na wananchi huku mashinani? Si ni kazi nzuri? So tutaendelea na hii kazi. Mimi nataka niwatakie kila la heri, na mwenye kutengeneza hii mkutano yote na hii vikundi ni huyu PS wetu Terry Mbaika. So nataka niulize, huyu Terry Mbaika anatosha ama hatoshi? Terry Mbaika anatosha ama hatoshi? Anatosha. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Mtamshikilia? Mtasimama na yeye? Wacha nione nduru ya Terry Mbaika, Terry Mbaika, Terry Mbaika. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nitarudi tena. Nafikiri tutamalizia hapo na labda maombi. MC atatuambia vile tutamaliza mkutano, alafu tutafanya kikao kingine Mungu akitujalia. Thank you very much. God bless you.
Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais. Makofi mazuri kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimefahamishwa kuwa kuna tamaduni ya Kikamba ambayo kidogo ni sharti tuweze kuitii. Wimbo kidogo, alafu ndio tutamatishe. Ama namna gani, wananchi? Kuna msanii wetu pale Ndituni Yema. Tafadhali tumfuate kidogo pale nyuma studio, tupe kibao kwa mpigo kidogo. Viongozi wetu karibuni stage.